Na asante Frida na Lofty, na tuko katika uga wa Nyayo, ipo katikati mwa jiji la Nakuru, na nyuma yangu ndio mti uliowekwa na serikali ya kaunti ya Gavana Susan Kihika kuwarai ama kujumuisha wakazi wa Nakuru mjini ili waweze kuwa na kumbukumbu ama sherehe hizi za Krismasi. Leo ni mkesho wa sherehe za Krismasi, na usiku huu wa leo tunatarajia kuona baadhi ya Wakristo katika makanisa tofauti mjini na katika kaunti yote ya Nakuru wakijumuika katika maombi na sherehe za mkesho wa Krismasi. Na tuliweza zungumza na kamanda wa kaunti Peter Mwanzo akisema kuwa ameweza kuongeza wale polisi ambao wanashika doria katika maeneo tofauti, sio makanisani peke yake, lakini katika maeneo ya burudani, kwani pia Wakenya na Krismasi ni sawia na sherehe, na pia shughuli pia za sherehe zinaendelea Kenya nzima, na hapa Nakuru pia hawajawachwa nyuma, na security ama usalama ni kitu ya maana sana. Na pia kamanda Peter Mwanzo wa kaunti wa polisi amesema kuwa ataweza kuhakikishia wakazi wa kaunti ya Nakuru kuwa kokote waliko leo hii wataweza kuwa na sherehe ama shughuli zao zitaendelea kama ilivyo ada. Mti huu utakuwa hapa ama uliwekwa hapa zaidi ya siku ama wiki moja iliyopita, na ni mti ambao umekuwa sawia na sherehe za Krismasi katika kaunti hii ya Nakuru, na unaweza ona pia Wakenya wanaendelea kuingia katika uga huu wakiweza kupiga picha na kuangalia na kutazama na kubugia urembo wa mti huu. Ni mti mrefu sana na unaonekana kuwa umewekwa taa. Taa hizi pia zikiweza kuweka miale yao hapa na pale pale katika mitandao ya kijamii. Wakazi wa Nakuru wamekuwa wakiweza kuweka picha hizi kuonyesha kuwa pia hapa hatujaachwa nyuma, tunaendelea kujifurahisha na pia kujumuika na Wakenya wengine na Wakristo wengine ambao wanasherehekea sherehe za Krismasi. Lofty, uga huu unaweza fungwa ama huu unafunguliwa mwendo wa saa 3 kila asubuhi na kufungwa mwendo wa saa 1 jioni. Na leo tumeomba tu ruhusa kidogo ili tuweze kuonyesha Wakenya wenzetu kuwa Nakuru haijaachwa nyuma kati ya miji 4 nchini ambazo pia hushuhudia Wakenya wengi kufika pale na kusherehekea sherehe za Krismasi. Lakini hii tu ni kionjo, hapo kesho tutawaletea jinsi hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru, Wakenya wakipiga sherehe zao na wakijumuika na familia zao kuadhimisha siku ya Krismasi mwaka huu wa 2012.